Katika ulimwengu wa roho, shetani anatumia mtego huu wa mahusiano, mapenzi, kunasa watu. Sio kila anayesema anakuoa ni muoaji, mwingine anatafuta ulicho nacho akichukue. Sio kila anayekwambia I love you so much anakulove, ana love ulicho nacho. Ndio maana tunashauri kabla hujaingia kwenye ndoa, anza na maombi. Lakini wewe unaanza na gari, unaanza na funguo, unaanza na kitambi, unaanza na kifua, unaanza na mguu wa chupa. Hey. Nasema huo mguu wa chupa utakufanya ukae ndani ya chupa. Mtu wa Mungu, uliza Mungu, Bwana niolewe ama nisiolewe? Bwana nioe ama nisioe? Huyu anauliza, anafunga. Kosea mambo yote, usikosee kuoa, usikosee kuolewa. Leo ndoa zinavunjika, za watu wa kanisa zinavunjika, aibu, kwa sababu watu walianzia kwenye chupa, mguu wa chupa, sauti nyororo kama malaika, utafikiri anaenda chumbani kuimba. Ndoa haijengwi kwenye mapambio. Ndoa ni maisha. Unayetaka kuungana naye ni mtu sahihi ama ni yona yona? Wako watu wamefanya makosa, wanatamani kuchomoka, nami nakwambia hakuna kuchomoka. Lakini laiti tungewafundisha wale ambao hamjaingia ndani ya ndoa, usije ukakosea. Nasema usije ukakosea.